Chomoza, a hub of hope.
Dr. Bishop Gwajima, Nabii Bendera, watumishi, Mungu awabariki sana, natambua uwepo wenu. Najisikia kunyenyekea sana kuwa hapa mbele yenu, na wakati mzee amenipigia simu akinitaarifu juu ya kusanyiko hili, kama mtoto kwake nilisema sina budi kuwepo. Pamoja na sifa ambazo amezitoa alivyoyaona pale Kivule, lakini kwa Mungu utukufu zaidi. Tungependa wote kufika sehemu ambayo ni nzuri, lakini hatuna haja kujisifia kwa sababu Mungu ndiye anayefanya, na ninaamini kila mmoja atafika sawa sawa na maono yake yalivyo. Nimepewa dakika 10 lakini siwezi kumaliza zote, ni nyingi sana kwangu. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu yetu rafiki yangu Mwamposa, kwa Mungu kumhifadhi mpaka sasa hivi. Haikuwa jambo rahisi lililompata, na ule ndio ulikuwa wakati wa kuwajua ndugu wa kweli. Alipata kipindi kigumu, hebu vaa viatu vyake, alafu wewe ni wewe amekukuta yale. Sijawahi kumpigia simu muda mrefu, lakini lilipotokea lile Jumapili alfajiri, nilikuwa wa kwanza kumpigia simu. Nikazungumza naye, nilizungumza naye, lakini nikasema sitakaa kimya. Nilipanda madhabahuni, statement yangu ya kwanza kwa watu ilikuwa ni kutuliza mioyo ya watu, lakini kuiomba serikali iwe makini kwenye kufanya maamuzi juu ya kile ambacho kimetokea kule Moshi. Lakini nikamwambia mtumishi wa Mungu kwamba wakati huu sasa tutafahamiana vizuri, kwamba nani ambaye tuko naye, nani ambaye hatuko naye. Ni rahisi sana kusifiwa unapofanya kitu kizuri, upo katika raha, lakini unapopitia magumu, kuwafahamu marafiki wa kweli ni changamoto kubwa. Inawezekana kuna wengine walisema afadhali na walisema bora afungiwe, lakini mimi niseme kwamba watu wa Mungu, kama hatujaribiwi kwenye huduma zetu, naweza kuthubutu kusema huduma hizo ni feki. Tunapopitia majaribu mbalimbali na tukasimama sawasawa imara na Mungu, ndipo Mungu anapotuthibitisha. Mungu anatuqualify kwamba tumefuzu katika kazi yake tunaposhinda majaribu mbalimbali. Na majaribu yanatofautiana, atakavyopitia siku hiyo sivyo atakavyopitia wewe. Amen. Na nimshukuru sana mzee wangu hapo Anthony Lusekelo kwa kile ambacho amekifundisha hapa. Hata anafundisha moyo wangu ulikuwa umejaa machozi sana, kwamba kumbe wanaotusema na wenyewe walipitia hayo hayo hayo. Lakini kwa nini wasifanye basi study case yale walikuwa wameyapitia, alafu wakasema hapana, tusiwafanye hivi hawa vijana, tuwatie moyo waendelee, kwa sababu tumtumikie shetani, tunamtumikia Mungu yule ambaye wao wenyewe pia walimtumikia. Kwa nini wasitutie moyo? Mzee, Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana. Tunatamani kulelewa.
Singependa tuwe machokolaa. Tutakuwa machokolaa ikiwa nyinyi mnakaa mbali na sisi. Ukiona Suguye kafanya kamuujiza kwa cha pepo kutoka ndani ya mtu, alafu unaanza kumchukia kwa sababu tukatoa pepo, unaanza kumsema vibaya, hiyo ni shida, lakini pia unamweka mbali na wewe. Sasa wewe unaitwa mzazi. Kwa miaka mingi mimi nilikuwa peke yangu na wengi hawakunielewa. Nilitamani kuwa ikiwezekana na marafiki nje ya nchi kuliko ndani humu, kwa sababu nilikaa na baadhi ya wazee, lakini mwisho wao haukuwa mzuri kwangu. Lakini Mungu alinipa neema kumfahamu baba yetu hapa Dunstan Maboya, na hata nilipomwalika kwenye miaka 13 hakuwa mzito kuja. Katika miaka ile 13 aliyoyaona yako moyoni mwake yeye mwenyewe pale WRM Kivule. Lakini na mimi niseme na kukaribisha wewe ndugu yangu Prophet Apostle, karibu sana, hata kama ni pastor, njoo tujifunze pamoja. Mimi mpaka natimiza uwito nilikuwa mlinzi. Nimetoka kwenye ulinzi wa kushika kirungu. Nimefanya kazi hapo kiwandani kwa kola ndani humo na combat. Kuna jamaa mmoja hapa, sasa wala sio jamaa, ni askofu Simbeye. Hebu simama kidogo, samahani kidogo. Huyu David Simbeye tumekaa nyumba moja Mwananyamala huko. Kipindi akiwa yuko EAGT, mimi niko kanisa la Pentecost Mwananyamala. Yupo kwa mzee Kungunde pale. Ananifahamu mapito yangu vizuri sana yule bwana. Na huduma yake inaitwa Ruhama Ministry sasa hivi. Jinsi nilivyokuwa nashinda bila kula, lakini huku namtumikia Mungu, na yeye anatoka Mwananyamala na kwenda kwa miguu kuhudumu Kisukuru. Mwananyamala kwa mguu mpaka Kisukuru. Yule pale ni shahidi, anajua. Ananifahamu vizuri. Sasa kipindi kile nilikuwa natumika mbele za Mungu, iwe nimepata sawa, sijapata sawa. Na msingi niliokuwa nao niliendelea nao mpaka leo. Mimi sasa hivi ninamshukuru Mungu kwamba Mungu aliponiweka siwezi kumkufuru. Siwezi kumkufuru. Hata nikijificha bado itaonekana. Baraka Mungu amenipa. Lakini pamoja na hayo siwezi hata siku moja nikawadharau wengine au nikasahau nilitoka wapi. Ukisahau ulitoka wapi, hapo ndipo unapoanza kudharau wengine. Kuna wengine wanasema, sijui bwana, anapenda sana kutoa. Anajionyesha, anapenda kutoa, mara kampa huyu, kampa huyu. No, huwa nakumbuka nilikotoka, mitume wa Bwana. Mimi nawaomba kitu kimoja, mkumbuke tulikotoka. Lakini mwisho hawa wazee wetu hapa wamesimama na sisi sana. Tulionekana manabii na mitume kama kinyesi. Wengine wakapita pita huko, walikuweza kupita kwa baadhi ya viongozi wao, shirika wao, wakatutamkia mabaya sana. Rafiki yangu Nyaga hapa, mama kidogo anapita. Nyaga kuna siku nilimpigia simu, aitwa kwenye redio moja hivi, akatiwa kwenye kiti moto. Anakumbuka. Yaani walimlazimisha kuikana imani ya kinabii ya mafuta ya maji. Nyaga mpaka akalainika akakubali. Nyaga, kama unataka airtime ya TV njoo kwangu nitakupa. Lakini huwezi kukataa wito wako huko ndani, we ni mtume. Wakisema mnatafuta hela, wao wanatafuta nini? Kuna asiyependa hela? Nani asiyetaka hela? Mimi kama nisingeitaka hela, nisingefika pale nilipo. Huduma ili iendelee tunahitaji fedha. Na hivi vifaa vya kiroho tunavyovitoa, iwe ni maji tunapita, tunakanyaga mafuta, tunafanya nini?
Vimehalalishwa kibibilia. Hata kama Bishop Gwajima hataki, vimehalalishwa. Mzee wangu Bishop Gwajima siku moja akaniambia, Suguye, mimi sina shida ya vifaa, sina shida kabisa, lakini I'm not interested with it. Sina shida nako, lakini mimi sipo huko. Wewe endelea, lakini mimi sipo huko. Sasa kama yeye hayupo, lakini still ni mzee wangu, baba yangu, rafiki yangu, jamaa yangu wa karibu. Amen. Hata kwenye miaka 13 ilitakiwa hawepo, lakini alikuwa ananiambia alikuwa amesafiri. Nikamwambia sawa, take it easy, haina shida. Ila hiyo haimfanyi yeye au mimi tuwe mbali. Kwa sababu kila mtu ameitwa katika nafasi yake. Na kila mtu asimame katika nafasi ya wito wake. Kama umeitiwa kunyosha tu mikono hivi watu chali, kupiga ngwala hivi watu chini, basi tukuheshimu na huo upako wako. Na kama mimi nimeitwa na kupisha tu kwenye kisima cha maji, piteni, hata kama ni imani ya Kihindi, lakini ndio Mungu anafanya humo, kaniambia nifanye. Kwa hiyo mimi napisha tu hata kama ni imani ya Kihindi, si Mungu ameniambia. Na wakitoka pale watu wametubu dhambi, wanakaa na Yesu, kwa sababu miujiza ndio inayowavuta watu kwa Kristo. Akishapita pale, kaa sasa, Bwana, 1 2 3 ni dhambi, tunaenda mbinguni kwa njia hii tayari. Lakini ile ni chambo yangu mimi ya kuleta watu kwa Kristo, na kama siitumii vibaya katika mpango wa Mungu, shida iko wapi?
Hapo hapo.
Sasa sisi ambao hatuna sio humu, wale wa kule wanapoona kwetu hivi, na tunaanza leo huduma, kesho tayari maelfu, leo huduma tayari mamia, leo huduma tunaonekana sisi kama ni watu ambao ni hatari sana kwao, wakati wao wenyewe ndio wametuzaa na sisi tumeongezwa kidogo tu katika mafunuo na Bwana. Kwa sababu nabii lazima awe na mafunuo, mtume lazima awe na mafunuo. Kama mafunuo hamna, huyo nabii sio nabii, huyo mtume sio mtume. Amen. Kwa hiyo usiogope, simamia mafunuo yako, simamia maono yako. La msingi, elewa kuna wazee wakikwambia hapo unakosea, rudi kwenye mstari. Hata mimi wakiniambia kwamba Suguye fikia kisima, nafikia. Si amesema jana utafanyaje? Ndio utii. Utii ni gharama. Utii ni nini? Si tumekuwa wenyewe hapa? Ndio hivyo. Bwana asifiwe sana. Leo nani rafiki yangu Mombosa akiambiwa Mombosa mafuta stop, hana namna. Si ndio utii? Ndio atapimwa hapo sasa. Kwa hiyo nazungumza habari, sio wale wa kule wanaotamka kwa wivu. Matamko ya wivu yawe mafuta kwetu ya kusonga mbele zaidi. Lakini yale ya hekima ya kusonga mbele yanayotuzuia tuyashike kwa makini. Mungu awabariki sana.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika